NDAHUNYŨKĨTE ngiuma kwa Waing'a, NDAHUNYŨKĨTE ngiuma kwa Waing'a, Jesũ akĩnjoya ngĩthambia wega, ngĩhumba nguo ya hono, kwa Waing'a ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka. NDAHUNYŨKĨTE ngiuma kwa Waing'a, NDAHUNYŨKĨTE ngiuma kwa Waing'a, Jesũ akĩnjoya ngĩthambia wega, ngĩhumba nguo ya ũhono, kwa Waing'a ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka. Mũthuri watũra kwa Waing'a, mũthuri watũra kwa Waing'a, ndũrĩ na kĩndũ ũrĩ o mũthĩni, Jesũ aragwĩta kũhonokie kwa Waing'a ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka. Mũirĩtu watũra kwa Waing'a, mũirĩtu watũra kwa Waing'a, ndũrĩ na kĩndũ ũrĩ o mũthĩni, Jesũ aragwĩta kũhonokie kwa Waing'a ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka kwa Waing'a ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka rĩngĩ ndigacoka. Heri watakasao nguo zao ili waingie mbinguni katika mji mtakatifu. Lakini katika Ufunuo 22:14 na 15 yasema ya kwamba watakaofungiwa nje watafungiwa nje na umbwa na wazinzi na waabudu sanamu na wale wanaodanganya na wauaji, watakaa nje ya mji. Je, wewe umejitakasa, umejitayarisha kuingia katika mji wa mbinguni? Ufunuo 22:14 na 15. Heri wasafishao nguo zao wakubaliwe kuingia mji wa mbinguni mtakatifu. Maana kule nje kutakuwa umbwa, wazinzi, wauaji, wale wachawi na wale ambao hudanganya. Kama wewe pia ni mzishi ambaye umeolewa ama umeoa lakini bado uko na mpango ya kando, sehemu yako ni nje ya mji. Jitakase katika damu ya Yesu Kristo, uokolewe, uoshwe, utakaswe, ukaweze kuingia katika mji wa mbinguni. Amen. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Katika kitabu cha Mungu Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kunaye Mungu aliyeviumba vitu vyote. Dunia hii haikujifanya, hata wewe haukujifanya mwenyewe. There is God who created heavens and earth. Mungu aliyeviumba mbingu na nchi. Na yeye ndiye anayekupatia pumzi, anakupatia uhai, anakupatia nguvu, anakuwezesha kuamka asubuhi, jioni, unaendelea, unaendelea. Mungu yuko. Na ndiyo anasema mkumbuke muumba wako wakati wa ujana wako, Kohelethu 12. Mkumbuke muumba wako, Kohelethu 12 hapo 1. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla ya siku zije zile utasema woi woi woi, kama ningelijua ningetumikia Mungu. Saa hii uko na nguvu, uko na akili mzuri, uko na macho, uko na masikio, uko na mdomo, mtukuze Mungu. Zaburi 103 hapo mwanzo. E nafsi yangu, mtukuze Mungu, na vyote vilivyomo ndani yangu, msifu Bwana. Maana ni yeye aokoaye uhai wako kutokana na kifo. Ni yeye anayekuponya magonjwa yako yote. Ni yeye anayekuzuia kuanguka katika shimo la kifo. Huyo Mungu yu hai, anakupenda, anakujua, anakuona. Na ndiyo anasema katika Hibrania 4:13 kwamba yeye aona katika siri, huona mawazo yetu, hujua mawazo yetu, mipango yetu, mioyo yetu inavyofikiria, anatujua. Muogope yeye. Yeye anayeua anayefanya watu waishi. Samueli wa kwanza 2. Yeye ndiye anafanya mtu aishi, yeye ndiye anaua mtu. Yeye ndiye anatoa maskini chini, mavumbini, anamuinua, anamkalisha pamoja na matajiri na wafalme. Huyo ndiye Mungu anayebariki na kulaani. Hebu tuheshimu huyu Mungu aishie milele, Mungu wa mbinguni, Jehova. Musa alimuuliza, naenda Misri, nitasema wewe ni nani aliyenituma? Akamwambia, enda useme ni Mungu Jehova wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo. Mungu huyu ni Mungu mkuu. Nguvu za Dagoni hazikumuweza. Bahari iliona nguvu zake ikaondoka. Firauni alibishana naye, akapigwa kwa mapigo 10, akanyenyekea, akajua kuna Mungu aishie milele. Nebukadnezari alikuwa amejiinua juu, katika kitabu cha Danieli 4. Akajiinua juu, akasema yeye tu peke yake ndiye mwenye nguvu. Na hapo Mungu akaja akamuonyesha nguvu zake. Akamuonyesha nguvu zake. Nebukadnezari akakula nyasi miaka 7 msituni kwa kujiinua ya kwamba hakuna Mungu, ni yeye tu, Nebukadnezari ni yeye. Mungu akamshika akamweka msituni miaka 7 hadi akasema amejua kweli kuna Mungu aishie milele. Kuna Mungu aishie milele. Akatangaza na akasema watu wote dunia yote watii Mungu na waheshimu Mungu, wamtukuze Mungu. Mungu aliye na nguvu zote, aliye na uweza wote, yeye anaweza kutenda zaidi ya mawazo yetu, zaidi ya fikira zetu, zaidi ya mipango yetu. Yeye ni Mungu. Alimuondoa Danieli shimo la simba, akawapitisha Waisraeli katikati ya bahari, akawapitishia katikati ya mto Jorodani, akawaendesha jangwani miaka 40. Nguo hazikukatika, viatu hazikukatika, wakaendelea miaka 40. Wakapatiwa chakula miaka 40 bila kulima, bila kupika, bila kufanya mambo. Mungu akawapatia chakula kila siku, kila siku, kila siku. Akawaponya magonjwa, akawapatia maji. Huyu Mungu ni Mungu mkuu aliyetoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili aje atukomboe kutoka katika utumwa wa dhambi. Maana wote wametenda dhambi, Roma 3, kwamba wote wametenda dhambi. Mungu akamtoa mwanawe wa pekee, Mathayo 3:16, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwanawe wa pekee ili yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo ni siku njema utambue uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, ili ya kuongoze, ya kutawale, aingie katika maisha yako, awe mchungaji wako. Maana nasema Zaburi 23, Bwana Mungu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yeye awe mchungaji wako. Mungu aishie milele, wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo.
I knew that steering shaft was too fragile. They should have used titanium instead of steel.
Mungu mmoja aishie milele.
Probably a gear ratio 2 and enlarged brakes.
Alimwambia Musa, njoo mlimani nikupatie sheria zangu. Akapanda mlimani Sinai, akampea amri 10 na akamwambia, pelekea Waisraeli na wasijue sheria ya amri ya kwanza, mimi ndimi Mungu aishie aliyowatoa nchi ya Misri, msiwe na miungu mingine. Akawaambia, msiwe na miungu ingine, mimi peke yangu Jehova ndiye Mungu wenu. Ya pili, msijifanyie sanamu michongo ya aina yoyote iliye mbinguni wala duniani. Pia msiisujudu, msiinamie. Ya tatu, msilitaje jina la Mungu bure, msilitumie bure. Kutajataja, kutajataja, haki ya Mungu, walai, Mungu moja, I swear. Hiyo ni sheria ya tatu Mungu amekataa. Usitaje taje jina la Mungu bure.
Sheria ya 4, heshimu baba, ukumbuke siku ya Sabato. Fanya kazi siku 6, siku ya 7 ni Sabato ya Jehova Mungu. Upumzike, ukumbuke Mungu. Ya 5, heshimu baba yako na mama yako. Ya 6, usiue. Ya 7, usizini. Ya 8, usiibe. Ya 9, usishuhudie jirani yako uongo. Ya 10, usitamani mali ya jirani yako, nyumba yake, mke wake, mume wake, wajakazi wake, ng'ombe wake, punda wake, usiwatamani. Kuna Mungu mbinguni. Tuheshimu Mungu, tuheshimu Mungu, tutii sheria zake, naye atatubariki. Atatupatia maisha ya amani. Atatuponya. Atatufungua vifungo vyote, maana anatupenda. Mungu wetu akubariki, akubariki, akutendee mema. Amen. Yakobo 5 mstari wa 14 nasema, kunaye yeyote aliye na matatizo na aombe. Sijui kama leo uko na matatizo ya magonjwa, ya kufinyiliwa na maisha, ya ndoa, ukosefu wa amani, unatafuta hata kazi, unatafuta ndoa, mchumba, unatafuta hata hali ya uhusiano mwema na familia yako, unatafuta hata kusamehewa na Mungu ili ukaweza kuwa na uhusiano mwema na Mungu. Omba, wacha kuhangaika, wacha kusumbuka. Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenyu, kama mnamuamini Mungu niaminini nami, Yesu akasema. Yakobo 5 mstari wa 14, kunaye yeyote aliye na matatizo na aombe. Suluhisho ni kuomba, kuomba, kuomba Mungu kwa imani, kuomba Mungu kwa kuamini, maana nasema katika Ibrania 11:6, yeyote aendaye mbele za Bwana Mungu lazima aamini. Aamini kwamba Mungu yupo na husikia maombi ya watu wake na huyajibu. Amini, uombe, na Mungu amekungojea uombe. Nasema katika Mathayo 11:28, njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo mizito na mmechoka, nitawapumzisha, nitawapatia amani. Isaya 1:18, hata kama mizigo yako na dhambi zako ni nyekundu kama damu, atakuosha, atakutakasa, atazifanya nyeupe kama sufi ama nyeupe kama theluji. Njoo kwa Yesu, omba utapewa. Mathayo 7 mstari wa 7, omba utapewa, bisha utafunguliwa, tafuta utapata. Neno la Mungu ndiyo mwangaza. Wacha kusumbuka, wacha kuhangaika, wacha kuzunguka, wacha kutafuta watu, wacha kutafuta nguvu za uganga, nguvu za uchawi. Tumaini lako na liwe ni tumaini kwa Mungu. Omba, utapewa. Walioomba kitambo walipewa. Danieli alitupa shimo za simba, aliomba, Mungu alimutoa pale kwa shimo la simba. Jona akamezwa na samaki siku 3, tumbo ya samaki, akaomba katika Yona 3. Aliomba na Mungu akamsikia. Imagine ako ndani ya bahari, ndani ya tumbo ya samaki, kwa bahari ndani, lakini Mungu alisikia maombi yake, alimjibu. Haijalishi uko wapi, labda uko mahali umefungiwa, labda uko mahali umeshikwa mateka, omba. Labda umefungiwa hata kwa ndoa inayokuumiza, omba. Mungu anasikia na anajibu maombi ya watakatifu wake. Labda umefungiwa hata kwenda hata kanisa, umefungiwa kukutana na watumishi wa Mungu, lakini omba kwa imani, Mungu husikia. Nasema hakuna yeyote atakayemlilia kulilia jina la Yesu Kristo akahaibishwa. Hata wewe omba leo.
Piga magoti uombe kwa imani, na Mungu husikia na hutenda. Shadrach, Meshach, Abednego walitupwa motoni, moto ukawashwa mkubwa, wakamlilia Mungu, Mungu akasikia mbinguni, akawatoa motoni. Nani angeweza kuwatoa pale? Ikiwa hata wale askari waliwatupa huko walikaribia pale wakachomeka, ni nani mwingine ambaye angewatoa katika mkono wa Nebukadneza? Mungu pekee aliwaondoa pale kwa shida. Petero akashikwa katika Matendo ya Mitume 12, akashikwa na Herode, akangojewa kuuawa asubuhi. Lakini watumishi wa Mungu waliomba, maombi yakafanya kazi, akatolewa jela, akafunguliwa minyororo na malaika, akaondolewa. Maana Mungu husikia maombi na kuyatenda. Omba, omba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa. Hata leo omba. Yakobo 5:14. Kunaye yeyote aliye na matatizo na aombe. Wewe uko na matatizo, omba. Uko na ugonjwa, omba. Utapewa, utapona, utafunguliwa, utapata amani, utabarikiwa, utafunguliwa, utabadilishiwa maisha katika jina la Yesu Kristo.